Habari, unaitwa nani?
Nzuri, naitwa Janet Jacob Masai, najihusisha na biashara za ndogo ndogo na hapa soko la Kisutu.
Unajishughulisha na nini? Sawa, una muda nayo gani biashara hii?
Hapa sasa hivi kwa hapa na kama miaka 3.
Miaka 3. Na katika biashara yako toka umeanza kufanya kazi katika soko hili la Kisutu, ushindani ukoje wa kibiashara?
Ushindani upo na kitu kingine ni kwamba fursa yaani kama za nani hizi zinakuwepo, ila sasa tatizo ushindani ni mkubwa kutokana na nini, mfumuko wa bei.
Sawa, lakini kuna maoni gani ya wateja ambao yamekusaidia wewe kama mfanyabiashara kukuza biashara yako?
Ni kwamba maoni wengi wanashauri kunani kubadilisha yaani kubadilisha tuseme changamoto kubwa za nani ni kwamba mfumuko wa bei. Unaweza kanunua sasa hivi kitu kwa sababu kile tunachonunua nani tunaandika faida. Unanunua leo hii bei hii, kesho ukienda kununua tena kitu kingine unakuta bei ni kubwa zaidi ya ile uliyoipata. Kwa hiyo changamoto kubwa inatukuta kwenye nini? Kupata faida.
Sawa, lakini wewe ukiwa kama mfanyabiashara, kuna fursa gani ambayo umeiona katika soko hili pengine ungetamani kuichangamkia?
Hapa fursa zipo, lakini sasa nani kulingana nini, unajua wateja tuseme hawajazoea ule kunani yaani design ya soko zilivyo, wengi wanakuwa wanaogopa kuja kuingia huku, ila fursa zipo nyingi.
Kukuza biashara yako?
Ndio napenda, ndio
Unapenda kukuza biashara. Kivipi utakuza biashara yako?
natamani kuuza biashara kulingana na nini na yaani bei angalau ingekuwa imeshushwa kidogo, biashara ingekuwa inaenda kwa haraka, tungekuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kukuza biashara. Lakini sasa hivi tunashindwa kukuza biashara kulingana na nini, mfumuko wa bei umekuwa mkubwa sana.
Sawa sawa.
Wateja wengi wanaondoka, wanashindwa kufanya nani, wanashindwa kumudu nani bei, mfumuko wa bei.